Hukumu ya kuandika ayat kwenye magari kama kwenye vioo, hadha min fadli rabbi. Awalan, Quran haikuteremshwa kuwa ni pambo la kupambiwa kuta na kupambiwa magari. Quran, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Quran asli yake imeletwa kwa ajili ya watu kuwaidhika nayo, sio kuwa maandishi yake ni mapambo ya kwenye kuta. Yani utapata mtu nyumba ameichora Quran kwa michongo mizuri kama pambo, si kama waadhi wa waidhika nayo, la. Kwa hiyo hili kwanza ndio lengo la Quran. Ndio maana haifai hata kuandika kwenye kuta za misikiti, sijui anna almasajida lillahi, kwamba ni mapambo watu waandika kwenye kuta hivi, haikuwa amali ya wema waliotutangulia. Pili, ile watu wanaoandika aya, mara nyingi watu wana itikadi za kama Swahili wasema kama kusutana, yani zile aya kama kusutana, ama mtu yualenga watu fulani, yani mtu yuona yeye tu ndio yuhusudiwa. Ndio utapata mtu ameandika hadha min fadli rabbi, kwamba hata mkinihusudu hina bwana Mungu, ndio hadha min fadli rabbi. Kisha hii aya imeishia hadha min fadli rabbi kwenye gari, kisha mtu ndani weka mziki hadha min fadli rabbi, hadha min fadli rabbi, kioo cha nyuma, kioo cha mbele kuna kijihirizi kintundikwa. Sasa tanaqub hii, shirki hii, tauhid. Hadha min fadli rabbi, maliza liyabluwani aashkur am akfur, malizia hiyo aya. Hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadla ya Mola wangu, lakini kwa sababu gani? Sio hadha min fadli rabbi ikaisha, liyabluwani, ili anipe mtihani, aashkur am akfur, nitashukuru ama nitakufuru. Sasa wewe jiangalie kwa hiyo neema, hiyo fadla uliyoita fadlu rabbi, umeshukuru ama umekufuru? Ukijua hadha min fadli rabbi ikabaki moyoni mwako, basi ingekuwa saa zote wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuishukuru ile neema. Lakini wingi hawaishukuru, waikufuru. Mtu yafanya maasi, ameandika hadha min fadli rabbi, Jumamosi jitita la Mungu kali nketi hapa, hadha min fadli rabbi, wakufuru aya. Kwa hiyo hili si sawa, watu kuandika ayat kwenye magari, wafute, watu wafute na wasifanye kwamba ni kama kutundika, kama ni kama mahirizi fulani, wakafanya baadhi ya aya ni kama hirizi kwamba za mkinga. La, itakao kukinga ni kile unachokisoma na kile ulichokiweka moyoni, si kile ulichokiandika, sio kile ulichokiandika. Kwa hiyo si sahihi, na Qur'an haikuja kwa lengo hili, wala hatukusikia salaf kwamba kwenye majumba yao wakibandika aya. Na siku hizi mpaka kwauzwa sijui Yasin, utapata mtu ametundika pale imeandikwa Yasin full, wala haisomi, iko tu pale imetundikwa, ama qul wallahu, ayatul kursi, yani wafanya kama ni kinga ya nyumba. La, mtu asifanye hivi. Hii iko karibu na kuwa ni katika mahirizi, taalluq, japokuwa wengine waona kama kwa kuwa ni Qur'an haijachanganywa na chochote haina shida, lakini la, yani ahadithi zimekuja mutlaqa. Kwa hiyo mtu asifanye mambo hayo, wala asiandike kwenye viambaza wala kwenye magari akafanya Qur'an, kwa sababu ni ihana. Hii ni ihana ya Qur'an, uiandike kwenye magari alafu wafanya maasi, ama uandike kwenye nyumba zako alafu kuna maasi ya watu wapiga mziki na kumetundikwa maayati. Ni katika kuifanya ihana Qur'an. Kwa hiyo jambo hili Allahu alam ni jambo ambalo halifai wala watu wafaa wajiepushe nalo.